Lazima wawajibike na wajaribu kuona ya kwamba kila sehemu wamefika, kila sehemu wako kila mahali, na wanapeana mwongozo pia na services zile zinastahili kabla ya uchaguzi wa 2027, kwa sababu si haki sehemu fulani kwa sababu iko nyuma wakose huduma yao. Huduma yao inastahili kila mahali. Kacha mbaya ya watu wa Kenya ya kukula, hawasikii mambo ya voting na masikio, wanasikia na mdomo, mdomo na tumbo. Full stop. Na ndio sababu tunachagua viongozi, na ndio sababu sisi kama makasisi tunasema watu waache kulalamikia MCA wakimwambia, "Oh, hatuna barabara, oh, hatuna maji, oh, hatuna hii," ama gavana ama MP, kwa sababu walimalizana. Akinunua kura na wewe umpatie kura na uweke pesa kwa mfuko, ukule mandazi, ukule kuku, basi mumemalizana. Akienda huko atafanya kazi, arudishe hiyo yake kwanza, hata kama ni baada ya miaka 5 ama 10, shauri yako. Tunataka peaceful election, tunataka fair elections, na tunataka amani baada ya hiyo, baada ya uchaguzi. Ijapokuwa tunajua watu wa Kenya ni tabia yao na wamejifunza, hata kama nani ameshinda, ni kusema zimeibiwa na tupigane na tuharibu mali. Hiyo ni jambo ambalo halistahili. Huenda tukawa na unfair elections, ni kwamba watu wengi sasa wako na pesa, na kuna viongozi wengi ambao hawana pesa na wanastahili hizo viti, na hawa ni baadhi yao ni wamama na vijana. Na sisi tunasema vijana wawe katika serikali, na tunasema wamama wawe katika uongozi katika serikali, lakini they are disadvantaged kwa sababu hawana pesa, hawana pesa hizo nyingi za kutumika. Na ni vema watu wa Kenya tubadilishe nia zetu ili tuweze kuchagua viongozi wanaostahili. Vijana wale ambao wanachukua kura wakati huu, kwanza waangalie na wachague viongozi wanaostahili. Tutaenda hatua ili tuweze kuwafundisha, tutafanya civic education baadaye, ili kabla hatujafika 2027 tuwe tumewafikia na kuwaelekeza wajue wanastahili kuchagua viongozi wa aina gani. Unasikia wanatukanana, wanaongea maneno mengine, maneno mengine hata si ya watoto, na watoto wetu wako kila mahali, hata social media wanasikia, wataendelea kukua wakifikiri ya kwamba ati nchi inaongozwa namna hiyo, na hiyo ndio lugha ya viongozi. Hayo mambo ndio tunaomba kama maaskofu wa eneo hili yakome, na hata siasa mbaya kwa mazishi, kwa sababu huko ndiko hiyo mbegu ya fitina na ambayo inaweza kuleta vurugu katika nchi yetu. Pia wakienda huko kwa mazishi wanaongea maneno machafu.